Swala hili la ufunguzi wa muhadhara huu ikiwa kama ni sehemu ya wajibu kwetu kulifanya hilo, na ndiyo maelekezo ya dini ya Uislamu. Unapopatwa na mgeni lazima umkaribishe na umkirimu. Kwa hiyo takrima yetu ni kuwa pamoja na nyinyi na kuwakaribisha na mwelewe kwamba tuna furaha kubwa ya ujio wenu katika mtaa wetu huu. Kwa hiyo ninakukaribisheni, lakini kwa kuwa ni wenyeji bado tuna mambo mengine ambayo tunasubiriwa kwenda kuyafanya. Nitakuomba vile vile Sheikh Sharif mniridhie pamoja na msafara niliokuja nao kwamba tunaondoka kwenda kwenye shughuli nyingine za kidini, lakini si kwa maana ya kudharau ujio wenu au kudharau kikao chenu mkajihisi kwamba mna mapungufu. Lakini imamu wetu Sheikh Maulidi yupo kwa niaba yetu na mjumbe katika baraza la masheikh ambao ndio washauri wangu wakuu. Kwa hiyo kuwepo kwake ndio kuwepo kwetu sisi. Insha Allah, kwa uwezo Mwenyezi Mungu, madhali siku mbili tatu mbele tutakuwa pamoja na tutashiriki insha Allah kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Hivyo Waislamu wenyeji na wageni mturidhie, kwa sababu tuna mambo mengine ya kwenda kufanya. Kwa nia moja tunaondoka kwa sababu ya majukumu mengine, lakini sio kwa sababu ya kuwa tumedharau tukio hili au kikao hichi. Kwa hiyo nakutakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape taufiki wa yale mtakayosema yapenye katika masikio ya waumini, na inshallah iwe ni faida kwetu fi dunya wal akhirah. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupokea mpaka hapa tulipofikia kwa muda huu, lakini pia niwakumbusha kina mama mliokaa huko kwa mara nyingine tena muweze kutoka mjumuike na kina mama wengineo kwa ajili ya kuweza kuendelea na mambo mengineyo. Hizo sio sehemu rasmi ambazo mmepangiwa. Jumuikeni na kina mama wenzenu ili tuweze kuendelea na hadhara. Hatuchagui dini ya mtu, rangi, itikadi wala kabila yake. Kwa hivyo sasa, lakini bado tuko pamoja, tunaendelea kumtangaza Mwenyezi Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja. Ikiwa Muislamu ndugu yake ni Muislamu, basi tutaishi kwa umoja, tutaishi kwa usawa alioamrisha Mwenyezi Mungu na kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, niweze kuleta jambo la kwanza ama ile ratiba ya kwanza kwa haraka haraka, ikiwa ni lengo la kufikisha mawaidha ama maudhui ya mawaidha, watu tuweze kupata ile.